Ambie mwanangu, kama kawaida.
Kama kawa. Bwana 3-0.
Sisi ujue tumerudi rasmi wenye ubingwa wetu, maana sisi ndio wenye ubingwa wetu. Tuliwaacha kwa muda kidogo washikilie ligi. Kwa muda kidogo washikilie nini? Ligi. Kwa hiyo mpaka sasa sisi tuna furaha kubwa, tuna enjoy kama unavyoona, tupo juu, tumerudi kileleni. Ila kuna onyo nalitoa. Waliomsema Chasambi wote wana laana yao ya moto.
Wakina nani sasa?
Wote, mtu wote aliyediriki kunyanyua mdomo wake na kumsema Chasambi, laana imemkuta na ana adhabu yao ya moto kwa Mwenyezi Mungu. Hauwezi kumsema kijukuu cha Mtume kama Chasambi kwa maneno mabaya kwa kashifa. Yeye ndo mchezaji bora wa mechi, yeye ndo mchezaji takatifu, na leo ni siku ya Chasambi Day. Wanasimba tunafurahi, Chasambi kaonyesha uwezo mkubwa. ALLY Kamwe popote ulipo, tunataka ile keki ya jana uje utuletee hapa.
Awaletee keki.
Ile keki wanaandaa kwa ajili ya Chasambi, watuletee, tunaitaka sisi keki yetu na tunahitaji mchango uchangishwe.
Keki sitakuwa na yale manjano manjano yale.
Na watuma nyinyi Mpenja, na watuma nyinyi Mpenja TV, mfikishieni ujumbe, msiishie kati, tutagombana.
Unafika.
Na naomba ujumbe usiishie kati, tutagombana.
Unafika.
Mpenja TV tunaomba mwambieni ALLY Kamwe, tunahitaji keki ya Chasambi walioandaa jana, na tunataka ule mchango waliosema wanaochangisha watuletee mchango sisi hapa.
Chasambi akachukue.
Wachukue mchango watuletee sisi hapa. Tafadhali tunaomba mfikishe ujumbe.
Sawa.
Tunataka ahadi walioahidi wote itimie.
Sawa.
Na tunataka sikukuu yao miaka 90 leo washangilie leo. Isiishie nusu. Sisi mabingwa ndo tumerudi wenye ubingwa wetu. Simba Sports Club tunaongoza ligi. Haiwezekani unagombea ubingwa pointi moja unashindwa kuishika pointi yako moja, ndani ya siku tatu unapoteza pointi moja, alafu tunataka ubingwa. Nisikilize. The return of champion ndo sisi hapa.
Mmerudi mabingwa.
The return of champion ndio sisi hapa. Huu mwaka ubora tumeuacha, tunatembea na neno moja tu peke yake, ubaya. Mwana Simba wote tuna ubaya katika mioyo yetu.
Wala mmefanyaje?
Tumeweka pembeni, tuna ubaya tu.
Hamna huruma.
Si hatuna huruma, tucheki na mtu. Uje si nani si nani, unakula zako tatu unaondoka. Uje na si unakula zako tatu unaondoka. The bad is back unstoppable. Sisi hapa tunaita the bad is back unstoppable.
Mnyama huyo.
Hatumuachi mtu, hatuzuiliki. Sisi ndio Simba, tumejipanga msimu, tumekunjua makucha yetu. Nikupa tu story ya kiufupi ya Simba. Kiufupi tu. Simba imeanzishwa Misri, nchi ya Misri. Kikao cha kwanza cha Simba kimefanyika Misri kwenye visima vya mafuta.
Hiyo ilikuwa sina.
Hiyo wewe una. Tusikize si wataalamu.
Ndio nipe sasa.
Kikao cha kwanza cha Simba kimefanyika Misri katika vikao visima vya mafuta. Matajiri wote wa Tanzania timu yao ni Simba. Wameanzisha Simba ni matajiri, akiwepo Haribu GSM, akiwepo yeye yumo katika vikao vya Simba yaanzishwa naye alikuwepo.
Yumo.
Haribu GSM alikuwepo, Mo alikuwepo, Bakhresa alikuwepo. Timu ya matajiri Simba Sports Club. Matajiri wamekasirika, kina Haribu GSM wamekasirika, timu yao inakosa ubingwa. Kama hujui ndio nimekupa data, new data nimekupa hizi hapa.
Nimezichukua babangu.
Umezichukua, mfikishie habari ALLY Kamwe, hatutaki masiara msimu.
Nimezichukua. Bwana leo Mpanzu kafunga goli lake la kwanza.
Mpanzu ni mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye high quality. You understand high quality?
Nakuelewa.
Ni mchezaji mwenye high quality Mpanzu. Ni mchezaji ambaye anarahisisha mechi inakuwa laini. Wewe umeona leo Chasambi kipindi anatembea kwenye chaki huko. Huku una Mpanzu, huku una Chasambi, watu wanapita kwenye chaki tu. Simba imepiga mpira mkubwa. Unajua mpira upigwa unaitwaje?
Mimi sijui.
Unaitwaje mpira?
Niambie wewe.
No, nataka kitaalamu au nataka Kiswahili?
Ya, vyote nipe kitaalamu afu nipe Kiswahili.
Kitaalamu au Kiswahili?
Nipe vyote.
Sasa TK formula. Kuna kitaalamu alafu kuna Kiswahili.
Basi nipe vyote.
Leo utaalamu umepigwa hapo leo. Inaitwa expansion of movement football.
Tuelezee kwa Kiswahili.
Expansion of movement football.
Ya Fadlu hiyo.
Kitaalamu. Alafu kuna kitu kimeitwa, tumetumia mambo ya nini? Velocity ratio, velocity ratio football.
Hiyo physics bangu.
Taalamu hiyo. Hiyo kitaalamu hiyo. Mambo ya empirical formula, mambo ya factorize. Hiyo kitaalamu umepigwa leo mpira mkubwa hapa. Mpira watu wameshangaa, watu wameumbuka Jangwani huko. Yanga klabu yao imeanzishwa katika vijio vya kahawa. Wazee wa Kariakoo imeungana ungana Kariakoo Jangwani pale ndio wameiunda Yanga kwenye vijio vya kahawa.
Sisi ndio mabingwa. Sisi ndio mabingwa. Mwambieni ALLY Kamwe ujumbe ufike. Tunataka keki ya Chasambi.
Huwezi kubeba ubingwa kama hujanifunga.
Tunataka sisi keki ya Chasambi, the return of champion. Mabingwa wa ukweli ndio sisi tumerudi. Acha mechi zao za kununua hapa uwanjani. KMC mechi wananunua.
Sogea karibu sasa.
Nisikilize bwana, mimi na hasira, mimi na hasira.
Nakusikiliza. Taratibu, taratibu.
Mimi na hasira.
Sio kweli. Huwezi kubeba ubingwa kama mimi hujanifunga.
Wananunua hapa, wananunua hapa mechi.
Tarehe 8.
Wananunua mechi.
Huwezi kubeba ubingwa kama hujanifunga mimi.
Umeona uwanja? Umeona uwanja?
Tarehe 8.
Umeona uwanja?
Tarehe 8 ya maneno kaka tunataka.
Huu uwanja, huu uwanja umeona?
Moja moja.
Huu uwanja kuna watu wanaotendea vibaya huu uwanja. Na jana tumewashtakia JKT, tumewashtakia.
Ndio waseme, ndio waseme.
Kuna watu wanaohujumu ligi kuu. JKT wanasema tuleteni hao watu tumewapeleka jana kule. Wameenda kuhukumiwa jana. Wanahujumu ligi kuu. Haiwezekani mechi uwanjani unashinda goli 6 afu timu hiyo hiyo ugenini na kubana mbavu unashindwa kupata matokeo. Yule kocha Yanga kaondoka na siri kubwa. Kaenda kutoa siri Uarabuni kocha Yanga.
Umezipata.
Mimi najua, mimi si mtaalamu. Kocha Yanga kaenda kushtaki kule Yanga, akasemaje haiwezekani ligi kuu tunashinda goli 6, klabu bingwa goli 1 tunalikosa. Yanga watakuwa wananunua mechi wanaohujumu ligi.
Sio kweli. Yanga tumesuluhu na timu iliyo bora jana.
Bwana, ngoja ngoja.
Huwezi.
Tumalize kwanza ili swala la hapa, tumalize swala la hapa. Ubingwa msimu huu unauonaje?
Ubingwa wazi huu. Kama wao wanashindwa kukaa na pointi moja, hebu nisikilize.
Wewe unabeba. Sio kweli.
Kuna kitu nikuulize swali. Simba alivyompita Yanga pointi moja ulikaa muda gani Yanga hadi Yanga kumkuta Simba? Ulikaa, hebu nimuulize swali.
Saidia kujibu.
Safari ya ubingwa.
Ajibu swali.
Saidia kujibu.
Tarehe 8 hayo maneno.
Simba alivyompita Yanga pointi moja ili kumshusha alikaa muda gani?
Tarehe 8 hayo maneno mfumo wetu ni mmoja. Mfumo wetu ni mmoja.
Sisi tunataka
Tunamnyamazisha kwa siku hii ndani ya dakika 90 tarehe 8.
Swali lingine, jibu lingine. Nisikilize bwana, hajui mpira.
Tarehe 8.
Simba huyo hajui mpira, hebu nisikilize.
Siwezi nikakaa juu.
Simba alinipita, Yanga nilimpita pointi ndani ya miezi mitatu kashindwa kunishusha. Yanga kanipita pointi siku hizo mbili tu. Kanipita Jumamosi, leo Juma ngapi? Leo Juma ngapi? Si Jumanne leo. Siku kutoka Jumamosi hadi Jumanne siku ngapi?
Jumanne. Kuna kama siku mbili hapo.
Siku mbili tukashushwa tayari. Kuna timu chukua ubingwa, huo ubingwa wa bibi yako. Yaani wewe siku mbili umeshindwa na pointi moja eti uchukue ubingwa.
Sio kweli.
Huo mpira hamna, acha miondoke bwana.
Sio kweli.
Umechukia?
Hamna mpira.
Umechukia?
Hamna shughuli.
Sio kweli. Sio kweli. Tarehe ipo hivi. Football ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Kimsingi Simba bado hawezi kuniaminisha kwamba tarehe 8 mimi anakwenda kunifunga. Ili achukue Simba ubingwa, nikubali kweli ubingwa atachukua. Basi tarehe 8 hakikisha anachukua pointi 3 kwa Yanga. Lakini kama hajachukua pointi 3, safari bado ipo, ubingwa anabeba mimi.
Bwana limeisha. Bwana, hao ni mashabiki wa Tanzania Prison wakiwa wanatoka kwenye dimba la KMC Complex baada ya kupoteza mchezo na kuangusha alama tatu kwa idadi ya goli 3 kwenye dimba hili la KMC. Hivi ndivyo namna ambavyo wanavyotoka kwenye dimba hili. Wamepoteza, lakini furaha kwao haiishi. Bado hamasa kwao ni kubwa, vibe la kutosha la namna yake. Wana jela jela ndio hawa mashabiki wa Tanzania Prison. Wameangusha alama tatu kwa kichapo cha goli 3, lakini bado wana vibe na shangwe ni kubwa kwao.